Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
이낙연 전 대표가 오늘 내일 중 거취 표명 예고했는데 입장이 어떠세요?
Tukio hili unalolitazama ni tukio ambalo limeleta taharuki katika taifa la Korea Kusini siku hii ya leo, mara baada ya kiongozi wa upinzani nchini humo Lee Jae-myung mwenye umri wa miaka 59 kuchomwa kisu akiwa kwenye mkutano wake na waandishi wa habari katika mji wa Busan asubuhi ya leo Jumanne Januari 2 mwaka 2024. Lee ambaye alikosa nafasi ya urais wakati wa uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2022, kama unavyotazama, amechomwa kisu upande wa kushoto wa shingo yake, ambapo mtu aliyemchoma kisu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 hadi 60, ambapo amekamatwa katika eneo hilo la tukio. Kwa sasa Lee amepelekwa hospitali akiwa katika hali mbaya, ambapo ripoti zinasema kabla ya kuchomwa kisu na mtu huyo alikuwa amemkaribia ili kumuomba saini yake. Picha na video ambazo kwa nafasi kubwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha shambulio hilo dhidi ya Lee, ambapo baada ya kuchomwa kisu ameanguka katikati ya mkusanyiko wa watu, wakati baadhi ya watu wakijaribu kumkamata mshambuliaji, ambapo picha na video za tukio hilo kama ambavyo unatazama zimegusa hisia za watu wengi sana mitandaoni. Lee ambaye ni kiongozi wa chama cha Democratic Party of Korea kwa sasa sio mbunge, lakini anatarajiwa kuwania uongozi katika uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi April mwaka huu wa 2024. Hizi ni updates kutoka AyoTV. Jina langu ni Mathias Mloli. Taarifa zaidi kuhusiana na hali ya kiongozi huyo wa upinzani kukujia